Ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzangu, karibu tujuzane kimichezo michezo zaidi. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J, lakini wengi hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu dimbani, karibu nikujuze kile ambacho nimekuandalia wakati huu. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kutia kambi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kesho itashuka dimbani kucheza na Coastal Union wagosi wa Kaya, mchezo wa kombe la shirikisho. Klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally ametema cheche kuelekea kunako mchezo huo. Ameeleza hali ya kikosi lakini pia uhitaji kuelekea kunako mchezo huo.
Bana, maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho Jumamosi dhidi ya Coastal Union yamekamilika. Niseme tu kwamba tangu tumerejea kutoka Dodoma kwenye mchezo wetu dhidi ya DFC, vijana moja kwa moja wakaanza mazoezi siku ya Jumanne, na tumefanya mazoezi Jumanne, Jumatano, Alhamis na leo Ijumaa, ambayo yatakuwa ni mazoezi yetu ya mwisho. Hakika ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na hii ni neema kubwa sana kwa upande wetu Simba Sports Club, na ni kwa mara ya kwanza Simba hivi sasa tupo kwenye comfort zone, tupo kwenye kilele cha ubora na furaha. Tupo kwenye nyakati ambazo wachezaji wetu wote wanapatikana kwenye kikosi. Nyakati kama hizi kwa muda mrefu wana Simba hatujazishuhudia. Mara kadhaa amekuwa akiumia huyu, huyu anapona, huyu kadi ya njano, huyu kakosekana, huyu kafanya vile, lakini safari hii tunaelekea kwenye mchezo wetu.
Ni maneno na tambo za Ahmed Ally kuelekea kunako mchezo wao wa kesho dhidi ya Coastal Union. Mchezo huo utapigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Na mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mwema wa Data Sports. Karibu ukae nasi, karibu kweli kweli, ili tukupe zile data za kimichezo na burudani. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.